Nilimwagiza aniandalie ziara, nikamwambia aandike barua mbili. Barua ya kwanza ipeleke kwa mwenyekiti, kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha, kumpa ratiba ya mikutano ya wazi ambayo ndio hii inafanya, ili awatangazie watendaji waniitishie wananchi nizungumze nao. Mtongani mlipata bahati hiyo, na ndio maana leo nipo. Nitakwenda Boko, nitakwenda Magindu kabla sijaondoka tarehe hiyo niliyoitaja awali ya kwenda Dodoma. Lakini pia nilimwagiza aandike barua kwenye Chama cha Mapinduzi. Huu sio mkutano wa chama, nituie radhi wale ambao wanasikia tunakisema sema chama. Nasema kwa sababu nimeulizwa kwenye mkutano, usijisikie vibaya ndugu yangu. Nilimwambia akiandikie Chama cha Mapinduzi kukijulisha kijana wao waliyenituma, nataka niende kwenye maeneo fulani ya kata nikazungumze na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niwasikie wanaonaje kasi ninayokwenda nayo kwa miaka miwili na wananiagiza nini niende nacho kwa miaka miwili na nusu iliyobaki. Nafsi yangu inajiaminisha kwamba kwa kufanya hivyo ndio nitafanya mambo ya watu na sio yangu. Kuna namna unavyozungumza kwenye mkutano hivi na kuna namna unavyozungumza ukienda kuzungumza na wanachama wa chama chako. Kwa binafsi, kwa akili timamu nilionayo, nilifikiri itakuwa njia sahihi ya kuwahudumia wananchi wenzangu wa jimbo kwa kupata mawazo ya kona zote. Jana asubuhi nikiwa najipigilia kwenda kwenye ziara, zile kata nilizoanza nazo ambazo ndio ningeanza jana, viongozi wake wananipigia simu wananiambia tumeambiwa tusiandae mkutano wako. Sasa kama kiongozi mwenye hekima, mimi kwa hekima nilizonazo, nilizofundishwa na baba yangu, nilizofundishwa kwa miaka 20 ya utumishi wa umma, lakini kwa kuheshimu dhamana ambayo Watanzania wa jimbo la Kibaha wamenipa, nikajipa upole, na si upole wa kipumbavu, ni upole wa kuwadhihirishia wanayekuona wewe mpumbavu kwamba umetimia hekima. Kwa hiyo niliamua kuandika barua kufuta ziara zote za Chama cha Mapinduzi. Mezama, kwa sababu kinachoniudhi jimbo limetota, kwa nikiliongezea sanaa litatota zaidi. Na niwaambie, ni heri ubunge upotee, lakini kuliko kufanya sanaa. Katu sitafanya sanaa. Na amemtaja mkurugenzi wangu akimwambia kama ni wa mtu amchukue huyo mtu aende naye, na kama yupo kwa ajili ya Watanzania awahudumie Watanzania. Mimi naomba niwaambie, mkurugenzi ni wa Tanzania, ila anapakwa matope na siasa chafu ya jimbo la Kibaha Vijijini. Lakini nataka niwaambie, mkurugenzi Butamo hana tatizo lolote la kuwahudumia Watanzania, ila wasanii wa siasa wanataka kumtoa kwenye reli, na mkikubali kutolewa yule kwenye reli ni nyinyi, na wala sio yeye kukubali kushindwa kuwahudumia. Sina hakika kama nitakuwa nimeeleweka vizuri, lakini nitaeleweka mbele. Nini nataka nizungumze? Mkurugenzi ameajiriwa, ameletwa hapa kuwatumikia Watanzania. Ni jukumu lake kutumia kanuni, taratibu na sheria za nchi kuendesha kipande alichopewa. Wakati anatekeleza majukumu yao, anawageukia watu walio jirani ambao ni wawakilishi, madiwani na mimi mbunge naye diwani katika eneo hilo, kutaka kuona tunakwenda kwa spidi ya namna gani kumfanya akae kwenye reli. Lakini sisi madiwani na mimi mbunge tunategemea pia tupate sapoti na maelekezo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho kimeshika hatamu kwenye ilani yake na imetukabidhi tuitekeleze. Mimi sina haja cha kulemba kwa sababu sina ninachopoteza. Sababu mimi nimezaliwa Ruvu na mimi ni mkulima, lakini mimi ni mtoto wa mvuvi, kazi ambayo naipenda mpaka kesho. Kibaha kinachotuchelewesha ni siasa mbovu iliyopo ndani ya mioyo ya watu wa Kibaha.
Na hiari kunihukumu na mnavyotaka, lakini ndio hali halisi kwa sababu mmekubali sanaa kuliko ukweli. Lakini mmekutana na changamoto juu ya eneo, mmeambiwa muende kwa DC. Inawezekana wanayewatuma kwa DC hawajajua kama mbunge wenu nilikuwepo siku hiyo. Hamna sababu ya kwenda, niachieni mwenyewe. Kwa sababu ni mimi nilikuwa mtendaji wa kata, nilikuja hapa na siku ya mwisho nilipokuja na DC nilikuja kama afisa utumishi niliyemwakilisha mkurugenzi. Na ni kweli tulitembea kubadilisha eneo hili la amani. Nataka niwaambie, ishini kwa amani, endeleeni kujenga, labda nife baada ya kikao hiki. Kwa sababu mimi nitakwenda kumwambia kamishna wa ardhi ili aibadilishe ramani, kwa sababu ni kweli kulishachorwa ramani moja na kile kipande, ni kweli, lakini makubaliano yalikuwa yanaiondoa ramani. Kipande kilichobaki watu hawakuwa wamechukua mamlaka ya kuiondoa ramani, na maafisa wengi wa ardhi ambao tulikuwa nao wakati ule waliokuwa wanajua jambo hili wengi wamehama. Sasa kama hao waliwatuma ninyi mwende, manake wametuma mbunge niende, nitawaletea taarifa za kuibadilisha ramani. Kwa sababu shida yao wao si hawajui kwamba iliishia wapi. Mimi nitakuja kuwaonyesha. Manake nilikuwa hapa na eneo nina historia nayo, na hata ujanja ujanja wa kusema nimeupata nikiwa mtendaji. Kwa hiyo tulieni, maana ya uwakilishi ndio hiyo, msiende kokote, jengeni na tulieni, na havunjiwi mtu na haitatokea. Hawawezi kutuambia kubadilisha ramani hii, hawawezi, wakati ramani zingine wanaweza kuzibadilisha. Sasa hiyo janja hiyo sina haja ya kuizungumza kwa sababu mimi sitaki sanaa, niachieni mie. Endeleeni kujenga. Ila ninawaomba msitafute lawama kwa sababu mwisho wa eneo mimi napajua. Msitafute lawama kwa sababu mwisho wa eneo napajua. Sasa wewe kajichomeke kule nje ya eneo, mimi simo. Na ninawahakikishia nitakuwa wa kwanza kumwambia huyu hakuwepo. Mimi nawaambia, mimi sina, na ndio maana sijui, mimi ndio maana huwezi kuingia kwenye mgogoro wa ardhi hapa, sijui Kisabi wapi ukanikuta mimi, unikuti. Na mimi ningekuwa nahitajika kuwa na maeneo ya ujanja ujanja ningekuwa nayo mengi. Kwa sababu wakati mimi niko mtendaji hapa, kote huko chini mapoli matupu huko. Lakini mimi tabia yangu lula. Mimi najua nyie wenyewe kutajana hamuwezi kwa sababu ya kuogopana vichomi. Lakini kuna watu wameenda kuvamia maeneo yasiyostahili kukaa. Mimi nitasema huyu hakuwepo. Lakini kuna vitu vinahitaji nguvu ya ziada. Lakini kwa jambo la ninyi mlio pale, kwa namna ya mimi ninavyokwenda nalo, kwa namna ya mimi nilivyolianzisha na nilivyotamani liwe, mimi nikiri mmenipotezea hiyo nguvu ninyi mnayeishi pale. Mimi mtanisamehe sana, naye nifahamu na ambao mtanifahamu kuanzia leo, mnisamehe tu kwa sababu huwa nina tabia ya kusema ninachokiamini mimi na ambacho nina hakika nikisema sio cha kisanii, ndio ukweli halisi. Niliamua kulifuatilia lile jambo wakati namleta Lukuvi, niliamua kulifuatilia lile jambo baada ya Lukuvi kuondoka, kuona utekelezaji utakuwaje. Na lazima niwaambie, nalifuatilia kwa sababu idadi ya watu walio pale wananitosha kuwa wapiga kura wangu. Lakini lipo jambo mmelikoroga mzee wangu, lipo jambo mmelikoroga, na mkirudi mkajipange nalo. Mbunge nipo na hatujashindwa. Nilipowakabili wa halmashauri kuambia kwa nini hawa watu hawaendi kupimiwa maeneo ambayo serikali ilishayatoa, kikwazo wanachokipata ninyi mnaorodha tatu tatu ya watu ambao walitakiwa wakasaidiwe. Narudia tena, mkenda mkazungumze, na msizungumze kwa kunitia kidole machoni, mzungumze kwa kunisaidia nipate ufumbuzi. Mmelikoroga. Orodha ya kwanza ambayo iliwakilishwa kwa mkurugenzi iliyozungumza watu ambao walitakiwa wakasaidiwe kwa sababu ya uvamizi wa tatizo la maji ilikuwa ndogo sana. Leo pale hatari. Sasa mimi kama mwakilishi naulizwa sasa, tumsaidie nani wakati hao wengine wameuziana wenyewe?
Kuna watu wameacha viwanja vyao Mwembe Ngozi, kuna watu wameacha vijumba vyao huku, wameenda kujenga pale vibanda ili wahesabike wamo. Wewe ndio ungekuwa mkurugenzi sasa. Barua ya kwanza ulionayo mezani inaonyesha watu kwa mfano 20. Barua nyingine inakuja unaambiwa tuliokuwa pale tuko 800. Wewe utafanyaje? Mnajichoma kwa mafuta yenu yenyewe. Hakunaga serikali inayotoa ardhi kama sadaka. Wako 30. Unakaa wiki soma hii, wako 208. Unakaa wiki moja, soma hii, wako 3000. Sasa mbunge nakosa mwelekeo. Na yupo rafiki yangu kipenzi anaishi pale, na sio anaishi, na mie namjua kwamba pale kavamia. Sasa mimi mbunge wenu mnanituma kazi ngumu kiasi hiyo, naweza? Ungekuwa wewe ndio mbunge kazi hiyo ungeweza? Sasa mzee wangu, na sijui kama ndio wewe uliwahi kuongea na mimi kwenye simu, ndio wewe. Unisamee maneno niliyosema siku ile magumu. Tena anapiga magoti, nisamee. Manake mzee alinipigia simu, na sababu sio alinipigia. Nimekwenda ofisini kwangu, katibu wangu ameniletea barua. Nina tabia mimi hata kama sipo nikirudi, huyu anatuma picha, anazipiga picha ananirushia. Nazisoma nazielewa. Yaani ngoja nivue kofia. Mnajua na namvi sasa hivi mimi. Sikuwa hivi mimi. Lakini nimejilazimisha, sitaki kutegea. Yaani ubunge ukiamua kutegea unaweza. Lakini kwa sababu kero na shida zilizopo nazijua, sitaki kutegea, nazifuatilia hata kama nyinyi hamniambii. Zinanitoa mvi sasa. Maana nachelewa kulala, maji sinywi ya kutosha, siku nyingine napata kizunguzungu. Umri wenyewe bado mdogo, nikisema siku nijaribu kula ugali wa muhogo usiku au mezeki. Maana mie kijana bado nakula ugali wa muhogo. Nawaomba, nilimwambia mzee, jambo unajojipa wewe utapotea njia. Wewe sio mwenyekiti wa kitongoji. Kitongoji kina mwenyekiti. Unavyoandika andika mabarua kwa saini yako wewe upati msaada. Maneno haya nilikwambia. Mie huwaga kuficha siwezi mwenyekiti, unanielewa yaya? Kwa sababu mzee akiandika anasema hivi, unasemaga katibu vile mwenyekiti. Kule chini unaandika nini? Mwenyekiti. Mimi mbunge ukiniletea barua alafu ukaandika kuna mwenyekiti, mimi sikutambui. Hawa ndio wenye viti wangu, kwa sababu naanza wewe utaniletea mgogoro, yani kipande kile kina utawala wake. Sijui mnanielewa. Natamani nizione barua za kiongozi wa serikali, na ndio maana unawezekana unapata tabu hata ukaenda kwa mkuu wa mkoa na kuchungulia, huyu mwenyekiti wa kitongoji gani huyu? Zoezi la kuwapanga pale lingesimamiwa vizuri na vitongoji, manake hiyo tabu ya kuongezeka majina isingekuwepo. Kuna wanaingia pale kwa dili, wanakuja usiku, bwana hapa nyuma choo yako nikatie na mie niwe katika namba hiyo. Ukiwaongeza watu kama wale itatusumbua. Sasa mimi nitakuja pale, nitakaa na nyinyi peke yenu, mniambie ukweli, ipi orodha kamili ili mie nitoke nayo sasa. Maana kama kuuana mje muuane wenyewe, huyo kavamia hakuwepo. Kwa sababu pale kuna orodha karibu 4, mimi naisaidia ipi sasa?